Hey guys, welcome back to Selina Show. I hope you're okay. Thank you for the support you've been giving this lady. Thank you very much because where and where it has been a lot, but we move, tuko hapa, tuna appreciate that as much as yani mimi nasemanga kama Mungu angekuanga anapimia watu hewa, sijui wengine ama mwanadamu amepatiwa hiyo right ya kupimia watu hewa, wengine wetu hatungekuwa, but hey, she's here and I really appreciate the fact that ameninvite kwa channel yake, the fact that sasa at least leo amekuja, si ati hatujaiongea na yeye, she's been a friend, but she's a very busy lady. We thank God because when you are busy you forget a lot. So acha tusikie anasema aje.
Mi nasema asanteni sana kwao mafani wetu, wamekuwa watu wazuri, wametushikilia sana, wamenisupport. Hope mpo salama popote mulipo. Nasema asanteni sana. Nimeitwa na rafiki yangu leo hapa, akasema kuja leo tukule pamoja. Tumekuwa tukiongea, amenisaidia pakubwa by the way. Amenishikilia sana, tumekuwa na yeye kutoka mwanzo, ameniombea sana, amenishika mkono. Yale mengi amenisaidia, siwezi hata nika address vitu zingine hapa kwa sababu ni yeye na Mungu wake. Aliniambia nisiseme kila kitu, basi ni yeye na Mungu wake ndiye anajua, kwa sababu amesimama na mimi sana for sure. Leo akasema tukule pamoja, akaniita hapa kwake, tukaona tutokee hapa nje tuchukue ka video at least muone rafiki yangu pia, tumekuwa na yeye, yeah. So tumetoka kukula saa hii, tukatokea hapa tukasema tushare na nyinyi pia, labda uniambie mawili matatu.
So mimi yangu ya kwanza haswa naweza sema, acha niongee Kiswahili ya Mombasa.
Wewe salimia
Ninaaibika kwamba Mzee Ezekiel anatoka katika jamii ya Wakisii. Manake mi ni Mkisii. Sijui kwa nini, but inaniashame to the fact that ametoka huko, but at the end of the day pia najua tribe, si ati tribe ndio ina define mtu. Kila mtu ako tu na tabia yake as an individual. So sitaingililia Wakisii, na pia kama nimewaingililia pia nimejiingililia. But it's okay. So Rose, nina maswali zenye zimekuwa zikinisumbua as a person, like ningependa kukuuliza, na because wewe ni umekuwa most of the time unaniambia hutaki kusema anything out of camera, you want people to understand you as a person. So niliona nikuulize kwa hii video, like hiyo time yenye hii sanitization ilifanyika, before that, before you knew everything, eh?
Niulize tu.
Ulikuwa unachukulia mume wako kama mtu wa aina gani?
Nimekuwa nikidoubt, nilikuwa nikidoubt, but unaona kitu yenye hujashika kabisa haukuangi 100% na hiyo kitu. So nilikuwa tu na doubt vitu kwa sababu alikuwa ameanza kuchange simu yake, ameanza kuficha ficha hivyo. Alafu kitu ingine ukiona mko kwa nyumba mtu anaweka simu hivi, eh? Hiyo mtu mbona usiweke hivi? Unaona mtu mkiongea kidogo anaweka simu hivi. Unaona? Kama kuna kitu mtu anaficha pale, but lastly kulienda vyenye kulienda. Yeah.
So question number 2, kitu ningependa pia kujua. So hiyo sasa wewe after kujua then this is what is happening, this is the story, as much as it is painful because na believe kila mtu, hakuna mtu anaingianga kwa ndoa akipanga kutoka. Everybody anataka iwork, you know.
True, true. Yeah.
Kila mtu anataka tu kukuwa na hiyo theme ya the Wa Jesus family, marriage works, unajua?
Yeah.
But sisemi I work, but aki tuseme tu kweli, 80% of marriages that don't work. Wengine, yani wanawake wengi ni kuvumilia.
True.
Unaona? So wewe after hiyo siku umefind hiyo story, sasa hiyo night, how was your night? Like, did you sleep?
Haikukuwa rahisi. Ai, ulale wapi? Huwezi. 'Cause unajua unataka kujua ukweli na mwenye unataka kujua ukweli kwake na yeye hataki.
Hakuambii.
Unaona? So ilienda, I think uliona venye kulienda. Ilienda ikawaka moto. Alitoka akaenda. Vitu zikafanyika the following day wakakuja wote. Yeah. So haikukuwa rahisi.
Unaona, si kitu rahisi. Mtu mwenye anaweza akaelewa ni mtu mwenye amepitia. Yeah. Hao wengine hata ukishinda kuambia hii inauma inauma, Kuna mtu anaweza akaelewa. Labda mtu mwenye amepitia hiyo jambo anaweza akaelewa. Yeah.
So wewe kwa any leave alone your marriage, like wanawake ama kwa mandoa, Upate mwanaume wako ako na mwanamke mwingine ama ako na side chick ama ako na whatever yenye anataka kuita, who would, you know, do you advocate for au wanawake wenye wanaenda kupiga wanawake wenzao kisa na maana ati amepata bwanake akiwa na yeye?
Ah ah. Ah ah, haikuangi poa. Alienda kujitafuta. Huyo msichana alijitafuta ama alitafutwa? Si alitafutwa? Sasa kama alitafuta, mbona usipige mwenye alienda kutafutana? Yes. Unaenda kupigana na mwanamke, unajiumiza bure. Sasa ni ya nini? Hata ukimpiga achane na yule, atapata mwingine. Yeah.
Because ni tabia iko ndani yake. It's not about that lady, it's about the habit ama the character yenye uko nayo as a person.
Yes. Yeah.
So huyu msichana unajua alinikalia msichana mdogo, msichana mwenye she has a lot to learn in life, unaona? Alafu ni kama because there's a, unajua nilifuatilia hii story very well, so there's a place yenye alijaribu kusema ni kama it was a by the way, but for somebody who was keen angesikia akisema that alipatana na Ezekiel akiwa at a very, nitasemaje, at a low point alimpata hapo. So I think hiyo kumwonyesha akona pesa ama kumwonyesha mapenzi ama sijui kenye alimuonyesha ndio ilifanya all this happened. Do you think Pastor Ezekiel alilure huyu msichana into being his girlfriend through money ama ni through mapenzi, ama what do you feel was the reason as to why these people are together?
Mi naweza sema, unajua sasa wanaume kuingia kwa temptation inakuanga easy sana, eh. Mwanaume like sasa unaona mwanaume akipata msichana pale hana nguo, anaweza enda hivi mpaka aanguke 'cause anataka sana kuona, unaona? But wanawake hata utoe nguo zote kama ya kupenda ya kupenda.
Hata hutaki kuona.
Eh, unaona? Lakini wanaume once ameona msichana ni kama, unaona?
Ako needy.
Yes, anaingia kwa ile mtego. So naweza sema pale labda msichana alikuwa
Na changamoto.
tu anahitaji pesa hivyo. Unajua kama si hivyo si alikuwa na boyfriend. Na yule boyfriend maybe hana pesa. So akaona huyu msaa yako na tu pesa. So akajaribu kunini hapo. So naweza sema ni pesa tu. Lakini siwezi sema huyo msichana ako na makosa kwa sababu huyu mwanaume ni yeye amekubali kila kitu. Ni yeye amekubali. Unaona? Because huyo msichana hakuwa anajua tunaishi wapi. Yeye ndiye alimleta, si ndio? So siwezi nikapea msichana wenyewe makosa. Yeah, lakini si vizuri kuingilia ndoa za watu. Lakini alitafutwa, ni kutafutwa alitafutwa, yeah.
But pia na feel as much as hakutafutwa, yani hakutafuta alitafutwa, kuna pia zile vitu, kuna kitu inaitwanga common sense ama kukua mentally sane, like unajua huyu ni mtu ameoa, leave alone we kukua boyfriend yake, yani kukua girlfriend yake, leave alone all that. Kuna hiyo aspect ya how do you go to her house, unajua unaendaje kwa nyumba yake, na unajua very well because kuna makosa zingine ukweli tu hai make sense, because mimi sahii nianze kudate bwana ya mtu, I already know I'm doing something wrong, si ndio?
Yeah.
For me kudecide naweza toka hapa niende kwa nyumba yake penye ako na bibi, hata si kwa nyumba, aende kwa boma yake ako na bibi na watoto, it means mi pia niko na level yangu, sijui ni level yangu ya insanity ama wewe uliona it was okay, because hata kama msichana ni mdogo, si mdogo wa 10 years, she already knows this is wrong.
Yeah. Yeah.
So hiyo place yenye nilikuwa naona akisema ati oh, ati si yeye alisema sijui utoke kwa bedroom, ni mzee yeye alisema, that's bullshit because you know very well it's wrong. Mbona uko kwa hiyo nyumba kwanza ndio uchaguliwe which room to stay, ama unaonaje?
Sasa anasema aliletwa, lakini hawafanyangi vitu poa 'cause si yeye peke yake. Ukifuatilia, unajua hii kitu ni vile imeonekana kwa mitandao, ni vile tulipatana na Director J pale, ndio maana kila kitu ikajulikana. Ukifuatilia wanaume wengi, zile vitu wanafanya maybe ni more than yeye. Yeah.
So we unaonaje hiyo maneno ya huyu msichana kusema, because me that's not an excuse ya kusema ati oh, it is because ati mimi sikumwambia niambie nilale kwa hiyo master, yeye ndiye aliniambia. I mean, you have your own brain, sio ni kitu tu ya kukataa. Kwanza mbona uko kwa hiyo boma? Si ujengewe yako if you think you're fit to be a wife.
Sasa kama aliambiwa tutakuja tuishi pamoja na makosa ni yake, pia ako na makosa kwa sababu huwezi kuja mpaka kwa nyumba ya mtu. Na usisahau wasichana wa siku hizi hawataki kutafuta pesa, hawataki kuchoka, wanataka ile yenye imetafutwa. Kama ako pale kutafuta pesa, ataenda kila pahali ataenda. Kwa sababu ako na security. Yeah.
And nilikuwa nataka kuulizaje, hii time when all this was happening, if it happened differently, ile yenye Pastor Ezekiel alishikwa akifanya hivyo and then akaomba msamaha, akakuonyesha that he doesn't love the other lady, angalie nyumba yake, arudi chini, bado ungekuwa pale, yani situation inge turn out different?
Sidhani. Sidhani ninge. Unajua hii kitu inauma, hata kama watu wanaona nikicheka, si jambo rahisi. Si kitu ya kusamee hivi hivi 'cause huyo mtu mimi ndio namjua, nikigeugeuka nageuka maneno. Yeah, so sidhani ningekuwa.
So you feel hata kama inge happen like alikuja kwa boma hapo, bado tu things zinge turn out to the same way venye zimeturn.
Kuna magonjwa mami, kuna magonjwa. Hata ukisema unavumilia kwa ile nyumba ama sijui unavumilia kwa tu pesa pale ama unavumilia ndio usemekane umeolewa, uvumilie ndio ukae pale. Bado kaburi, ukiingia kwa kaburi utaacha ile nyumba.
Na huyo huyo mwenye ulikuwa ataingia hapo.
Good. Yeah.
We, unajua mimi there's a friend I had, not I had, I have. So this lady pia alipoteza mzee wake kwa sister yake and yani issues mingi zili yani in short there's a lot that is happening in these houses. Kuna vitu mingi zinafanyika, unaona mtu yani mpaka nimekuja unajua mimi imefika mahali nachukia gari. Yani mimi nikiona tu watu wako na gari ama na feeling like that's the beginning of their problems.
Kwa sababu huwezi fanyia kwa matatu.
Yani mimi si kwa ubaya, but I feel like the moment your family ama your marriage ama your spouse amefika situation, not situation but amefika position ya kujinunulia gari, amefika position ya kukuonyesha maajabu.
True.
Mi for real, mi imefika point naogopa gari. Mimi haki imefika point, eh? If
Kuna rafiki hujamalizia rafiki yako venye alifanyikiwa.
Unajua yeye what happened, alinyang'anywa mzee na the sis and so
Acha kusema hivyo, alinyang'anywa. Hakuna mwanaume anaweza akanyang'anyana.
kwa kweli, kwa kweli, kwa sababu ana akili zake.
A real man, a real man hawezi akaibiwa. No.
Unless anataka kuibiwa.
Good.
Sawa, huyu alitaka kuibiwa.
Yes.
Sasa what happened? So na imagine hizi, when you get married na we uko on the lower side ama familia yenu iko chini, you are so disadvantaged.
Yeah.
You are so, yani, hey, sijui niwaambie 1,000,000% disadvantaged because you find yourself in a position whereby uko submissive to even stupidity because hauna options.
Yeah.
So this lady, huyu mzee amekubali kunyang'anyika na huyu msichana, and now because the family wako on the low, wanahitaji pesa, now wakaegemea huyu msichana mwenye amechukua huyu mwanaume. Now they forgot about the lady who was actually married, na akakuwa mistreated, akakuwa, atasemaje, akadhoofika kimaisha, kimwili, kinini, yani stress mingi. But yani hizi stories zilienda for a while, akiteseka. Remember alikuwa na watoto, watoto walitoa private akapeleka public, hata hii public bado haezi hata afford tuition fee and all, yani zile vitu ndogo. Unajua by the way primary yenye watu wanasemanga it's free, it's not free. Kuna vitu ndogo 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 unaitisha, ukipiga hesabu ukipiga hesabu ni pesa mingi.
Iko expensive kuliko private. Yeah, I know.
So ikakuwa hard, ikabidi aende home kwa shosho. Remember the parents wako Nairobi but hawamtaki because sasa wanaona wakimkubali pale huyu mzee hata cater for their needs, so hawataki kuwa associated na yeye.
Na ni sister yake.
My friend, siku hizi watu wanaenda penye kuna pesa, hata ikuwe mama yako, like the world. Hai. Wewe hujaisikia mtu ako like mamake ako ushago, akikuja Nairobi anaenda kwa yule mtoto ako na pesa. Wewe unasikianga tu mamako alikama ama babako alikama, ama anakuja kwako saa yenyewe anaenda na travel usiku, hiyo ndio siku anakuja na amekuwa around for a week.
Imagine. Imagine.
So yani tuseme tu money runs the world. Siku hizi it's yeah, it's siku hizi it's not even about your husband, it's not about your parents.
Kabisa. True. Yeah.
Siku hizi hata watoto wanaenda wanapata pesa, wanasahau walikuwa na wazazi. Hata huku nchi za Amerika unaonanga mtu ako na pesa ya anaweza peleka nini, anaweza peleka wazazi wake to elderly homes, anapeleka anatupa huko because hataki hiyo majukumu ya kulea mtu mzee, unaona?
True. Yeah.
So money runs the world. As much as hatukubali hii kitu, that's the fact, unaona? So this lady alisuffer, but mwishowe I actually told her, you have to stand up because hawa watoto wanakuona wewe.
True.
You have to stand up for yourself.
Yeah.
Na by kustand up si eti kwenda kuclaim anything. Stand up for yourself as a person because you went to school.
Yeah.
Hata hawa watu wanauza sukuma usifikiria hawakusoma, ni kazi iliisha ama kazi ilikataa, wakasema ai, kaende kaende, mradi tu pate chakula, ulipe nyumba, mtoto aende shule, what else do you want?
Yes. Yeah. Hakuna.
Unaona? So alianza pole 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 pole, but I think ilifika point there's a friend of hers alikuwa States, aka nini akamsaidia kujaza hizo green card and everything, and they went to the States na sahii wako poa.
Basi ni God.
Na mi nakwambia there's no time in this life that utafanyia mtu makosa na Mungu akubali uteseke.
Yeah.
Unaona?
Kweli kweli kabisa.
Yeah, so hii hata hao wasichana.
Alafu unaona kitu ingine, unaweza ukadharau mtu eh? Unaweza ukadharau mtu sasa hivi eh? Kwa sababu anauza mboga pale nje ama anafagia ama ni caretaker. Unajipata huyo mtu ako juu, wewe ndio unaomba usaidizi kwake. Usikaidharau mtu. Unaweza pata mtu ni watchman pale, eh? Unapitanga tu na madharau madharau madharau. Hmm? Acha nikwambie, siku moja ya siku utajipata huyo watchman ndiye anakupea maji ya kukunywa. By the way, acha nikupee story ingine. Kuna time tulikuwa town, kuna jamaa fulani alikuwa anadate msichana fulani, so bibi yake akasikia. Venye bibi yake alisikia, alienda akalipa vijana watano, wakanunua hizo dawa za I think ni ilikuwa hizi za mende, hizi za maji. Wakaenda pale wakatime huyo msichana, wakamwekea dawa kwa macho. Nilikuwa hivi nikiona jioni jioni hivi, wakamwekea dawa, wakamfinya, kumchapa, walimwekea tu, walikuwa nataka tu macho ipotee. Imagine, unaona vijana wa street yao chokora wale wanafurutanga mikokoteni town, walikuwa wametoka kuchota maji. Hao vijana walikuja na ile maji walimuosha, wakamumwagia, wakamumwagia, wakamumwagia. Kama si hao vijana, huyu msichana angepotea maji, angepotea macho I mean, angepotea macho.
Angekuwa blind.
So walimsaidia pale na ile maji yenye walikuwa wanaenda kuuza ile maji. So unaweza ukadharau mtu ukiona kama hakuna pahali atakusaidia, but itakuwa huyo huyo mtu mwenye unadharau ndiye atakuja kukusaidia. So madharau haifai, unaona? So huyo unasikia huyo msichana si alisaidika akaenda mpaka majuu. Hmm?
Alafu unajua kuna hii kitu yenye unasikia mwanaume anasema ati oh, hakuna kitu limsaidia nayo, maybe ndiye afike level fulani ya life yake. Hakuna kitu. Okay, let me clarify. Hatusemi when mwanamke ukisikia anasema that amekusaidia ukagrow, si eti alienda na wewe kwa kampuni mkafanya kazi, si eti alikupea pesa, si eti huyu ni mwanamke amekaa making sure your house is in order, making sure amekuzalia, making sure watoto wako wakiamka asubuhi wameenda shule, making sure ukitoka job uko na food, making sure ukienda job you are dressed well, making sure that you change your name.
Na si eti amekusaidia ati anakubeba na mgongo. Yeah. Good.
Unajua you are so, maybe kama tuassume mtu anaitwa Samuel. Do you know when you get married unaitwa baba fulani, umepewa title courtesy of me or any other woman.
Yeah.
So.
Parents like wezi, even you as a parent, kuna vitu umefail as a parent, huwezi kuwa 100%, unaona? So you find these men were raised in a certain way, ama maybe walikuwa wanakuwa sijui inaitwangoaje, kulower self esteem yake, so
Lakini mi kivyangu naishingi life yangu kwa sababu hata nikifanya kitu mbaya nitaenda ndani peke yangu, watoto wangu watahangaika peke yao. So vitu zingine ukifanya lazima ufikirie. Yeah.
I think we are coming to the end of this video for today, and I really appreciate the fact that you stayed to the end. I appreciate the fact that you've been here with my sister trying to do what? To advise her, whatever you've been doing, hata kama ni prayers ni nini. I appreciate the fact that tuko hapa as sisters, as women, because me personally, by the way, me, I'm so much for women, and I understand what they go through, because I've gone through my own share and I know how effed up our lives are. And we like to be the kind of people who hold up each other. Tusikue watu tunaletana chini. Tusikue wale watu wenye ati ukisikia mwenzako kwa nyumba yake amechapwa, wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio unataka kujua alichapwa nini? Wewe sijui hata anajifanyanga wacha apigwe. Tusikue hivyo. Tukue watu wenye tunasaidia wenzetu. Tukue watu wenye tunakumbuka ya kwamba hii dunia we are here for each other, because hii life hakuna, nobody is getting out alive. Sisi wote tutakufa. So let's check out for each other, and wacha nirudishie mwenye channel awaambie kwa heri.
Mimi nasema asanteni sana. Tuko na huyu rafiki yangu hapa, pia yeye ni mwanabiashara pia. Alikuwa anauza vitenge, anaendea Uganda, anauza, but ni kama amestop kidogo, lakini bei ya wholesale, wale wanataka vitu kama vitenge sana sana, najua yeye ndiye anajua penye zinatoka. Pia mi najua pia, si eti hata mi sijui, but pia yeye atawaelezea, kuna zile namba pale, atawapea namba za simu. Kama kuna mtu anahitaji kununua vitenge na bei ya wholesale, tunaweza tukamconnect. Tuko hapa tushikane mkono, tusaidiane, tufanye biashara pamoja. Nasema asanteni sana. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuturn on hiyo notification. Ndio at least tuendelee kusaidiana. Asanteni sana.